Naam, hakika karibu na karibu tena mwanamichezo. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, na kubwa zaidi ambalo tutaenda kuzungumza hapa ni kuhusiana na matukio tata, matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuonekana kwenye ligi kuu, ligi yetu pendwa NBC Premier League, baada ya Jonathan Sowah wa Simba kufungiwa mechi 5 na kupigwa faini ya kiasi cha shilingi bilioni 1 pamoja na Maodo Kante. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, watu wakiwa wanauliza why Djigui Diarra goalkeeper wa Yanga kwa nini hakustahili kufungiwa? Wengine wakijiuliza wakienda mbali, kwa nini Himid Mao Mkami naye hajafungiwa wakati alimchezea faulo Maodo Kante wa Simba na Maodo Kante mwenyewe akafungiwa. Nipo na mchambuzi wa zamu Steven Mapunda. Usisahau nguvu kubwa tunapewa na Bat Quality. Endelea kuagiza na Bat Quality na namba yao unaweza ukaipata hapo kwenye matangazo yetu ikiwa inapita, ili uweze kupata mzigo ambao ni mzuri kweli kweli. Unateseka wakati Bat Quality ipo. Steven Mapunda.
Naam.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Bwana, watu wamekuwa wakilalamika katika msimu huu. Wamelalamika sana, mvua zinanyesha, bati zetu nyingine hazifai, lakini nikawaambia jamani, wasihangaike, nguvu kubwa ipo na Bat Quality. Au unasemaje Mapunda?
Yeah, tembelea Bat Quality kwa sababu hawa ni wasambazaji pamoja na watengenezaji wa mabati bora kabisa.
Ndio.
Wanatoa mabati ya aina mbalimbali.
Ndio.
Material tofauti tofauti, material chenga chenga, yenye mgongo mdogo, mgongo mpana, na pia yenye mfano wa kigae wanatoa.
Na waranti yao ni ipo vizuri kweli kweli.
Kweli kweli, ni miaka 10 ya uangalizi. Yaani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo mjukuu wako.
Miaka 10 ya uangalizi Warranty hiyo.
kabisa kabisa. Yeah.
Bwana, mambo ni mengi sana Steven Mapunda.
Kabisa.
Bwana Steven Mapunda, tuanzie na hili. Nadhani wewe pia umekuwa ni shuhuda mmoja wapo ambaye umekuwa ukizitazama mechi nyingi za ligi kuu NBC Premier League. Sasa jana kamati ya saa 72 imetoa maonyo kwa wachezaji kadhaa, akiwepo Jonathan Sowah ambaye alikuwa anaimbwa sana baada ya kumchezea faulo mbaya Himid Mao Mkami. Hakika kamati ya saa 72 kaona isiwe kesi Steven Mapunda, wakamfungia mechi 5 na akapigwa faini ya milioni 1. Lakini pia Maodo Kante, kiungo bora kwa sasa Tanzania, akiwa na jezi ya mnyama, na yeye vile vile wakambananga kamati ya saa 72.
Ndio.
Swali ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Himid Mao Mkami, Steven Mapunda hajafungiwa, lakini pia Djigui Diarra hakustahili red card alivyomchezea mchezaji wa Mbeya City lile tukio. Hebu tunaomba Wa Mtibwa Sugar lile tukio.
Wa Mtibwa Sugar.
Hebu tunaomba utupe ufafanuzi na mtazamo wako, kwa sababu wewe Steven Mapunda umekuwa ni mchambuzi wa sasa ambaye umejikita kwenye hizi engo za event. Hebu tuambie Steven Mapunda.
Ya, unajua hili jambo ukilitazama katika muktadha wa kubalance matukio au wa kishabiki, unaweza usielewe kile ambacho kimeweza kufanywa na kamati ya saa 72.
Naam.
Makosa kama haya huwa yanafanyika kwa kuangalia mazingira tofauti tofauti.
Ndio.
Nilishalielezea tukio la Jonathan Sowah kumfanyia Himid Mao.
Ndio.
Na sitaweza kurudia, ila tu kwa wale ambao watakuwa hawajapata hiyo waweze kuitafuta. Tumeweka hapo hapo kwamba mazingira ambayo yameweza kumwadhibu Jonathan Sowah.
Ndio.
Lakini pia kwa mazingira hayo hayo ambayo yameweza kumwadhibu Jonathan Sowah, yaende yapeleke kayafananishe katika tukio la Himid Mao Mkami dhidi ya Maodo Kante, yapeleke pia katika tukio la Djigui Diarra dhidi ya Laizan kutokea pale Mtibwa Sugar.
Naam. Ndio. Naam.
Haya matukio yafananishe.
Ndio.
Nilishawahi kusema kwamba mara nyingi sana kwenye matukio haya namna ya kuweza kutafsiri sheria, jambo la kwanza ambalo linaangaliwa, inaangaliwa nia iliyotumika.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ulikuwa na nia gani?
Naam.
Nilisema kwamba katika mpira wa miguu, nia ya kwanza kwa mchezaji A na B, nia yao ya kwanza ni kugusa mpira na kumiliki mpira.
Ndio.
Yaani ndio nia ya kwanza.
Ndio.
Unaporushwa mpira, golikipa anapambana aweze kukechi mpira au kuupangua mpira.
Ndio.
Mshambuliaji anapambana aweze kugusa mpira kwa kichwa, kwa bega, kwa mguu ili aweze kufunga goli. Beki anawania mpira aweze kuokoa. Kwa hiyo nia ya kwanza katika mpira ni kugusa mpira, hiyo ndio nia ya kwanza.
Ndio.
Inapokwenda nia tofauti, kwa maana ya kwamba unaacha mpira unakwenda kugusa mwili wa mchezaji, au unaacha mpira unakwenda kublock njia ya mchezaji kwamba asipite.
Ndio. Naam. Uzuri Steven Mapunda.
Hayo ndio yanakuwa makosa, na ambao hapo sasa adhabu yake sasa huwa inapimwa kulingana na ukubwa wa kosa, aidha ukapewa red card, straight red card, au ukapewa yellow card, au ukapewa onyo. Huo ndio utaratibu wa mpira wa miguu.
Sasa kwa hili la Djigui Diarra, Steven Mapunda, nikukatishe kidogo kabla hujaendelea.
Wewe ulideserve Djigui Diarra apate red card au apate yellow card kwa jinsi ambavyo amelicheza lile tukio?
Ukiangalia kwa tukio la Djigui Diarra, Djigui Diarra kwanza alikuwa na umiliki wa mpira.
Ndio. Naam.
Hiyo nia ya kwanza katika mpira
Ulikuwa kwenye himaya yake.
Yaani ameushika mpira mikononi mwake, alikuwa kwenye himaya yake mpira, ameushika mpira.
Na kupata uzuri Steven Mapunda.
Hilo jambo la kwanza. Nia yake Djigui Diarra baada ya kukechi ule mpira, nia yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuweza kufanya kitu anaita quick passing.
Ndio.
Yaani kufanya shambulizi la haraka, la fast.
Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Na ndio maana alivyoshika mpira, ukirejea zile picha, wanakuwa wanakuonyesha Djigui Diarra baada ya kumiliki ule mpira alikuwa anataka aanzishe pasi ya haraka ili kuweza kuattack kwa mpinzani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ndio ilikuwa nia yake ya kwanza, kufanya quick passing.
Ndio. Ndio.
Wakati anajiandaa kufanya shambulizi la haraka, akiwa katika movement ya kuelekea katika kufanya shambulizi la haraka, Raizan mchezaji wa Mtibwa Sugar, ukiangalia intention yake, yani kwa maana ya kwamba ukiangalia nia yake ilikuwa ni kublock njia ya Diarra kwenda kufanya shambulizi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Na ndio maana ukirudia ile picha kuiangalia kwa makini, ukiangalia macho ya Raizan na ukiangalia macho ya Diarra yalikuwa tofauti.
Naam.
Focus ya Diarra ilikuwa ni kwenda kuanzisha shambulizi. Rudia ile picha mara nyingi iangalie, ilikuwa ni kwenda kuanzisha shambulizi.
Ndio.
Lakini ukiangalia focus ya Raizan ilikuwa, angalia macho yake, ilikuwa ni kufanya Diarra asifanye shambulizi la haraka kwenda kuzuia block, anaweza kublock njia ya Djigui Diarra.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana katika mpira kuna kitu kinaitwa eyes contact, kwamba mawasiliano ya macho pia haya huwa yanapimwa. Hata kamati iko imekaa inaangalia nia ilikuwa nini.
Ndio.
Kwa kupima nia kuna kuwaga na mazingira mengi, aidha macho, umeona, aidha mwili wako, lakini tukio pia linapima nia yako. Sasa ukiangalia eyes contact iliyopo kati ya Diarra na Raizan, Diarra eyes contact yake ilikuwa ni kwenda kuanzisha tukio la haraka.
shambulizi
Wakati huo Raizan nia yake ilikuwa kwenda kumblock Diarra katika njia.
Ndio.
Na ndio maana ukimwona akiwa anatembea, alikuwa anatembea kupitia kwenye njia ya Diarra ili asiweze kuanzisha shambulizi.
Ndio.
Sasa Diarra nini alichokifanya?
Naam.
Wakati ameushika mpira mikono ilikuwa iko hivi. Wakati iko hivi anazuiwa kwenye njia, Diarra alikuwa anakimbia kwenda kuhakikisha kwamba anaanzisha ile, ndipo akaenda akampush, na alipompush akumpush kwa kiwiko kama washambulizi wengine wanavyosema.
Ndio.
Alimpushi kwa kumpiga shoulder, alimpiga shoulder, na alipompiga shoulder, ukiangalia hilo tukio lirudie vizuri, unamwona Raizan baada ya kuguswa akaona kwamba hapa naweza nikapata advantage, nipo kwenye eneo la hatari, akaanguka baadaye.
Tutawekea na tukio kabisa hapa Naam.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo waamuzi mara nyingi huwa wanaangalia pia nguvu iliyotumika, lakini pia wanaangalia matokeo baada ya nguvu kutumika. Ukimwangalia Raizan, anguka yake ilikuwa ni anguka ya kumwadaa refari ili aweze kuona kwamba amefanyiwa madhambi katika eneo la hatari ili aweze kupata faida.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimwangalia Djigui Diarra, mikono yake ilikuwa iko hivi na alimpiga kwa shoulder, kwa kutumia punch.
Naam.
Kwa hiyo hiyo pia sio kosa katika mpira wa miguu. Ila kosa ni nini?
Ndio.
Wanapima kitu kingine kwamba wanaangalia muktadha.
Ndio.
Muktadha nini? Muktadha wanaangalia space iliyopo kati ya mtenda kosa na mtendewa kosa na viashiria vya kutenda kosa.
Naam. Ndio.
Viashiria vya kutenda kosa ni nini? Ndio maana unakuta vinapimwa, unakuta mpira unawaniwa, anayemiliki mpira na anataka kuchukua mpira, unakuta anamuonyeshea labda 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ile kuruka 4, waliocheza mpira wanajua unaruka 4 by 4, unaonyesha 6 hii. Ukionyesha 6 hii, ukimrukia mtu, mtu akiruka kukukwepa, hujamkuta, hujamgonga, hujamuumiza, lakini kitendo cha kuonyesha tu meno ya miguu yako, hilo ni kosa na adhabu yake ni straight red card.
Naam. Naam. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Na kupata kwa uzuri Ndio.
Kwa tukio la Diarra, alipokuwa ameshika mpira hivi na alipompiga shoulder Raizan, hakufanya hivi.
Naam. Ndio.
Kama angefanya hivi, umeelewa vizuri, maana yake kwamba angeonyesha kiwiko.
Naam. Kiwiko.
Kiwiko ni sehemu hatarishi katika tafsiri ya makosa, ya mpira miguu.
Lakini yeye alitumia shoda.
Yeye alitumia shoda kwenye kufanya pushing, na ndio hii huwaga mara nyingi kwenye mpira huwa inafanyika kwa kutumia shoda.
Na inabidi Na inabidi hapo Steven Mapunda watu waelewe kwa ufupi kati ya shoda na kupiga kiwiko.
Umeelewa vizuri? Na kupiga kiwiko, ya watofautishe hilo kati ya shoda na kupiga kiwiko. Lakini ukimwangalia Jonathan Sowah, yeye alivyokwenda kumpush, alimpush alafu akasindikiza na nini na kiwiko. Hilo ni tukio la Djigui Diarra. Ukiangalia kwa hiyo kwa mazingira kama hayo
Unayacompare.
Ulioni tukio ambalo linaweza likamfanya aidha apate yellow card au apate straight red card.
Au kamati iweze kumhukumu kwa kosa kama hilo.
Ndio.
Huo ndo uhalisia wake.
Ndio.
Karudia ile picha vizuri na waweke hapo wairudie rudie ili waweze kuona kwamba Diarra hakuwa amefanya kiwiko, alikuwa amefanya shoda, lakini pia intention yake ilikuwa ni kuanzisha shambulizi.
Ndio.
Na wa pili alikuwa kublock njia. Na kublock njia ni kosa kimpira.
Nadhani pia Steven Mapunda, watu wakijaribu kuangalia haya matukio mawili, la Jonathan Sowah aliyomchezea Himid Mao Mkami na la Djigui Diarra aliyemchezea attacking midfielder wa Mtibwa Sugar. Ni vitu viwili ambavyo vinaendana, kwa sababu ukiangalia Jonathan Sowah alimpiga kiwiko Himid Mao Mkami na ile ilikatafasiriwa kuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni hatarishi kwa mchezaji, lakini pia Djigui Diarra yeye alitumia shoda. Kwa hiyo ukiangalia ni matukio ambayo yanaendana kiufupi. Nadhani hapo watu wakienda kuangalia kuna kitu ambacho watakipata ulichokizungumzia Steven Mapunda.
Ya, lakini sasa tuje kwenye tukio la Himid Mao Mkami dhidi ya
Tulimalizie na Maodo Kante.
Maodo Kante.
Watu wamejaji sana Steven Mapunda. Kwa nini Himid Mao Mkami hajafungiwa na Maodo Kante wa Simba hajafungiwa? Mbona kama kamati ya saa 72 imetuyaisha? Tupe mtazamo wako Steven Mapunda.
Na ukiliangalia tukio hili tukio ukiliangalia katika hali ya ukweli na uwazi, ni tukio ambalo lilistahili kupewa yellow card.
Ndio.
Sio tukio la kuweza kupewa red card.
Red card.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Lilikuwa ni tukio la kupewa yellow card. Kwa nini?
Ndio.
Kwanza mpira ulikuwa katika umiliki wa Maodo Kante.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Ili tukio ukiangalia mpira ulikuwa na umiliki Maodo Kante.
Ndio.
Wakati Himid Mao anakuja kwa Maodo Kante kuja kuangalia namna gani anaweza kaumiliki ule mpira, alikuja kwa spidi.
Ndio. Naam.
Alipokuja kwa spidi, miguu yake ambao ukiangalia mguu ambao umetua kwa Maodo Kante ni mguu ambao ulikuwa umefunika, haukuwa mguu ambao umefunua.
Ndio.
Haukuonyesha six, haukuonyesha hatari ya kwenda kumuumiza adui yake.
Naam.
Alikuwa amefunika, akaenda kutua, na alipokuwa anakwenda kutua, alikuwa anakwenda kutua eneo ambalo mpira upo kwenye miguu ya nani? Ya Kante. Tafsiri yake ni nini?
Ndio.
Kama angewahi tukio la kutua kwake, angewahi tukio la kutua kwake na mpira ukiwa bado mguuni, ingetokea kitu kinaitwa bambi, ungepigwa bambi ule mpira kati ya Kante pamoja na nani?
Naam. Ndio. Ndio.
Na Himid Mao.
Mao.
Lakini kilichotokea, Maodo Kante aliutoa mpira mapema kabla ule hajatua.
Ndio.
Wakati ameutoa mpira mapema, Maodo Kante akaruka kwa kujihami kwa ujio wa nani? Wa Himid Mao, akaanguka.
Naam.
Ifuatilie picha vizuri.
Ndio.
Akaanguka.
Akaanguka.
Alipokuwa ameanguka, ule mpira ulienda wapi?
Ndio.
Ule mpira ulienda ukamilikiwa na mchezaji wa Simba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Nafikiri alikuwa ni Morris Abraham kama sikosei.
Movement ilienda kwa Morris Abraham.
Ukamilikiwa na mchezaji wa nani?
Ndio.
Wa Simba.
Naam.
Kwa hiyo pale refa alichotafsiri nini? Akatoa advantage. Lilikuwa ni kosa ambalo lilistahili kuwa na yellow card. Nieleweke vizuri hapo.
Nakuelewa na kupata kwa uzuri.
Lilikuwa ni kosa ambalo alistahili kupewa yellow card.
Ndio.
Lakini kwa sababu kulikuwa na advantage kwa upande wa Simba kwenye kufanya attacking, refa akaliacha hilo tukio liweze kuendelea.
Ndio. Naam.
Wakati ameacha liweze kuendelea tukio mpaka linaenda linakufa, Simba walikuwa bado ile advantage wamenufaika nao, lakini endapo ingetokea lile tukio la faida kwa Simba lingeweza kuwa blocked, wasingepata faida, maana refa angepuliza filimbi kama faulo, ingerudishwa pale, Simba angepiga faulo.
Ndio.
Na Himid Mao Mkami alistahili kuweza kupewa yellow card.
Kadi.
Suma, nielewa vizuri hapo. Kwa halikuwa tukio ya red card.
Nakupata kwa uzuri Steven Mapunda. Wala
Ndio maana hata ukiangalia mazingira ambayo yanaangaliwa pia, huwa wanaangalia pia matokeo ya tukio husika, matokeo yalikuwaje?
Ndio. Ndio. Ilikuwa ina impact gani tukio lenyewe?
Ukimwangalia Maodo Kante baada ya kuruka, kuepuka ile kugusana moja kwa moja na Himid Mao, alivyoruka chap akainuka kuelekea na kuendelea nini? Kuendelea na shambulizi.
Naam.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hakuwa ameumia, ila yeye alikuwa amefanya amejihami.
Nakupata kwa uzuri Steven Mapunda.
Na mpira siku zote wanasema mpira ni mchezo wa kuweza kujihami, lakini pia ni mchezo wa kumlinda muhusika unayecheza naye. Pia cheza kwa kumlinda, lakini pia cheza naye pia kufanya kwa kujihami, kwa sababu wakati mwingine unaweza zikatokea faulu ambazo za kutokutarajia. Kama usipokuwa umejihami, inawezekana ukahatarisha maisha yako au ukahatarisha sehemu yako ya viungo ambavyo vinakusaidia kuweza kucheza mpira. Kwa matukio haya, nikiliangalia tukio la Himid Mao Mkami lilistahili kuwa na yellow card.
Ndio.
Umeelewa?
Lakini alikustahili.
Lakini refa aliacha ni advantage, na ile advantage ambayo iliachwa kwa Simba iliwafanikisha, kwa sababu tukio paka linakwenda kufa, Simba hakuwa wameblokiwa ule mpira. Kwa kama lingekufa lile shambulizi au ule mpira ungekufa kabla hawajamaliza shambulizi, basi refa angepuliza filimbi, kwa maana ya kwamba ingekuwa ni faulo kuelekea langoni kwa Azam FC.
Ndio.
Na Himid Mao alikuwa anastahili kupata Yellow card.
Na sio red card wala kufungiwa.
Kwa tukio la yellow card huwezi kulihukumu kwenye masaa 72 kumfungia mechi 5. Si umenielewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Kwa katika eneo hilo kamati ya masaa 72 wamefanya vizuri kabisa, hakuna utata wowote ukiangalia kwa mazingira kama, lakini ukiliangalia tukio kwa engo ya kishabiki unaweza kuona kwamba kama vile kuna upendeleo fulani ambao umefanyika.
Ndio.
Hayo ndio ambayo tulikuwa tunajaribu kuona katika kona ya upembuzi ya matukio tata.
Lakini pia tumalizie sasa, Steven Mapunda, hatuwezi kuondoka hapo wakati Bati Quality wanatupatia nguvu kweli kweli. Kuna mteja jana kanitafuta, kanipigia simu bwana, kaniambia Michael, nimechoka kulala wakati nanyeshewa na mvua. Nimechoka kulala kweli, nahitaji nguvu kubwa, mabati mazuri kweli kweli kutoka Bati Quality. Steven Mapunda.
Yes, bwana, mi kama hivyo nikwambie tu kwamba kwa sasa mvua zinataka zianze kunyesha. Kwa hiyo ushauri wangu
Na zishaanza hata kwa daa hapo ukiona.
Ushauri wangu ni kwamba kwa sasa bati linaweza kukusaidia na kuweza kukufanya wewe uweze kutamba wewe pamoja na uzazi wako wote wa vizazi vyote vinne ni Bati Quality pekee. Basi fika Bati Quality ili uweze kupata bidhaa bora kabisa. Wanatoa mabati ya migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na matilio ya chenga chenga, wanatoa kwa gharama nafuu mno. Na kubwa zaidi bwana, ukinunua bati kwao wanakupa misumari bure, usafiri bure popote pale katika ardhi ya Tanzania.
Tanzania. Popote pale
katika ardhi ya Tanzania.
Bwana wewe, na ofa hizi msimu huu wa sikukuu.
hata kama uko visiwani Zanzibar, tunavuka bahari tunakuletea popote pale.
Hata kama uko wapi, sisi tunatuma mzigo.
Kabisa kabisa.
Tuwakumbushe namba pia Steven Mapunda.
Unaweza ukawapigia kwa kupitia 0715 18 66 72, 0715 18 66 72. Kwa namba hizi kuwapigia basi wanakufikia na kuweza kupata huduma.
Unawapata moja kwa moja Bwana, asante sana Steven Mapunda. Mimi naitwa Michael Alois, tukutane wakati.